Nionapo amani kama hapo nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, alikufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, timiza siku ya kuja Salama rohoni, ni salama rohoni. Na kuhimidi na kuabudu Baba Mtakatifu uliye juu ya mbingu zote. Sifa na heshima ni zako, utukufu ni wako na mamlaka ni yako. Nakupenda Yesu kwa kuwa wewe unanipenda pia. Si kwa sababu yangu nipo kama nilivyo, ni neema yako tu. Hakuna niwezalo kujivunia, lakini upendo wako watosha na neema yako yatosha. Asante, asante Bwana. Niseme nini mbele zako zaidi ya kukusifu na kukuabudu? Maana wewe ni mkamilifu na mwenye uweza. Asante Bwana, katika jina la Yesu na kuhimidi. Asante kwa ajili ya upendo wa msalaba. Umetufanya watu wa makabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa tuitwe wana wako, na ndivyo tulivyo. Tunakushukuru, tunakutukuza sana kwa kuwa Bwana umetusaidia kuwepo hapa ili tukuone siku moja tukafurahi na kushangilia na watakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na kanisa zima tuseme amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Ninayo furaha tena
I have a joy
kusimama tena mbele zenu
to stand here before you
kwa siku hii ya leo.
for today.
Kwanza kabisa
Just before, first of all,
ninapenda kuwaaga
I'll take also this opportunity just to say bye, bye-bye,
kwa sababu wiki hii
because this week
nitakuwa ninarudi nyumbani.
I'll be departing, going back to home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia hatukuja kukaa,
I told you that we didn't come here to stay.
tulikuja tuwaone
We just came to visit you
na tufurahi pamoja na ninyi,
and to rejoice together with you,
tuone ni wapi mnapokaa,
to know and discover where you are living.
na Bwana amefanya.
And God have accomplished it.
Ilikuwa ni ombi la muda mrefu,
It was a prayer requested for a long time.
hatimaye Mungu wetu amefanya.
Finally, God have done it.
Tumekuja kuwaona
We came just to see you, to visit you.
na lazima turudi,
But it's obvious that we have to go back
kwa sababu Mungu ameita wamoja waende
because God has called us some to go far away
na wengine wabaki nyumbani.
and others to just remain at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefurahi sana
We really rejoice to be together.
kuwa pamoja. Naamini ilikuwa muda mzuri sana
I do believe it was a very good time
ambao Mungu ametupa,
that God has given us.
na lazima tushangilie kwa ajili ya hilo.
And we have to applaud for that one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi nina moyo wa shukurani
Personally, I have a gratitude heart
kwa ajili ya mchungaji.
because of the pastor.
Ni mdogo wangu kweli, lakini namheshimu
He's my young brother, but I respect him
kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi katika kanisa hili.
because he's the leader in this church than myself.
Yeye ndiyo mchungaji.
He is the pastor.
Tumefunzwa nidhamu ya utumishi.
We have been taught about the discipline or the respect of to the The servant.
Mtu hata kama ni mtoto wako,
Even though he's your child,
Mungu akishamuinua
once God have raised him up,
lazima umpe heshima zake.
you have to respect him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno linasema mwenye heshima apewe heshima yake.
That is the reason why the Bible said that who deserve respect or honor have to be given honor.
Asante sana mchungaji, kunipa nafasi nisimame kwenye madhabahu ambayo unayohudumia.
Thank you very much, Pastor. You have given me the opportunity to stand on the pulpit, on the altar where you are using.
Sio rahisi,
It's not easy.
hawezi kunipa kwa sababu ni mkubwa wake,
He can't give me because I'm his older brother.
ni kwa sababu anaiona huduma iliyo ndani,
Because he sees the ministry that is within me.
ndio maana amenipa nafasi hii,
That is the reason why he has given me this opportunity.
na mimi siichukui for granted,
I'm not taking it for granted.
na heshima,
With respect.
na ninamheshimu pia.
And I also respect him.
Mtu akishachaguliwa na Mungu,
Once he was chosen by God,
wewe usimdharau,
do not despise him.
lazima umpe heshima,
You need to respect him.
na ndicho ninachofanya.
That is what I'm doing.
Namshukuru pia mama mchungaji.
I also say thank you to his wife.
Kwa Kiswahili Tanzania tunasema hivi,
In Tanzania, Swahili, we said,
usione vimeelea,
don't see things floating.
na maana vimeundwa.
It means that he has been created.
Nyuma ya kila mwanamume mwenye nguvu, nyuma ya kila mwanamume
Behind every man, a powerful, behind every man,
kuna mwanamke mwenye nguvu nyuma yake.
there is a strong and powerful woman behind him.
Angefanya vyote anavyofanya,
He can do anything that he's doing.
kama kule huyu mama angekuja amemchanganya hapa,
If his wife will make him disturb him,
hata mahubiri angekuwa ya kutupa mateke,
and even the preaching will be just kicking.
na ninyi wote mtatoka hapa mmetwangwa mateke.
And everyone will get out from here after being kicked out.
Lakini kwa sababu nyuma kuna mama mwenye nguvu,
But because behind there is a strong and powerful woman,
mama anayemwombea, mama anayemwombea,
the woman who is praying for him,
anayeishikilia huduma hii,
who is also holding on that ministry,
ndio maana sisi sote tumekaa hapa.
that is the reason why all of us, we are here.
Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya mama mchungaji.
Let us clap for Mama Pastor.
Pia nashukuru familia yake.
I also thank his family.
Kama watoto wangemchanganya pia,
If the children can disturb him,
ungeona hapa angetwanga mateke kila sehemu.
you could have seen him just kicking everywhere.
Lakini kwa sababu watoto wako pamoja na yeye, ndio maana sisi tuko hapa.
Because the children, they are together with him. That is the reason why we are here.
Nimebarikiwa sana na watoto wake
I was really blessed with his children.
mpaka nimeona kawivu ka kiroho.
And I got a little bit spiritual jealousy.
Hata juzi nimwambia hao watoto wako mimi ningeenda nao,
And before yesterday, I was telling him I could have gone with your children.
sio tu kwa sababu ni watoto wa mdogo wangu,
Not because they are the children of my young brother,
lakini kwa sababu ya huduma niliyoiona ndani yao.
but because of the ministry that I've seen within them.
Na Kitanzania tunasema hivi,
In Tanzania, we said,
chema husemwa.
whatever is good, we have to say it out.
Usisubiri mtu ameshakufa ndio unaanza alikuwa mzuri sana.
Do not wait until somebody has passed away. Ah, he was a good man. No.
Sema akiwa mzima.
Say it while he's still alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishukuru kanisa nzima, Mama Steve, Mama Eve
Let me thank the whole church, Mama Eve,
na uongozi wote wa kanisa
and the whole leadership of the church,
unaotumika pamoja na mchungaji.
working together with the pastor.
Kimwili
Physically,
ningekuja tena kusema
I could have come again to say,
mdogo wangu yupo mahali sahihi
I could say that my young brother is at the right place.
na ana watu sahihi
And he have the right people who is encouraging him.
wanaomtia moyo. Mzee
Twale. Oh, Mzee Rulinda.
Mzee Rulinda, Mzee Mtwale, mzee majina sijajua vizuri.
And the older Rulinda, Mzee Mtwale, Johnson,
Deacon, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki.
Jamani. May God bless you, really.
Ninashukuru sana.
I will say thank you.
Ninaenda na memory nzuri.
I'm going with a good memory.
Hata nitakapokuwa Afrika,
Even when I get to Africa, nitakuwa nawakumbuka nyi watu.
I'll be remembering you guys. You are very good people.
Ni watu wazuri.
You are awesome.
Yuko mmekuwa watu wazuri.
You are wonderful.
Muko watu wa ajabu.
You are exorbitant.
Yo hali yenu ya mapokezi.
Hallelujah.
Amen.
Nimefurahi.
I was really grateful, happy.
Kanisa la makabila yote ya kwetu Afrika.
The church, the church of all the nations of our from Africa,
Abarundi,
Burundians, Rwandese, the Bembe community, everyone, wote.
Abanyarwanda, Ababembe, boshi wote, Mungu awabariki.
May God bless you.
Mu Kirundi twavuga Imana yabahezagire.
In Kirundi we say, may God bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno ni mengi
There are so many words
ambayo ninaweza nikaanza kusema hapa
that I could have started saying here up to evening,
mpaka jioni, kwa jinsi mimi nilivyo experience.
according to my experience.
Nimejisikia vizuri sana
I really, really feel very okay, happy.
na nina ushuhuda mzuri nitakaoubeba Afrika.
And I have a good testimony that I will take back to Africa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaupeleka Burundi, maana ndiko ninakoishi sasa.
I will take it to Burundi. This is where I'm living for the moment.
Niliwaambia jewe nari Murundi cyane.
I always tell them that I'm a Burundian.
Abarundi bose Imana ibahezagire.
All the Burundian, may God bless you.
Haleluya.
Amen.
Basi bila kuchukua muda
Without wasting time,
tu niseme kwamba wale ambao hatutaonana nao wiki hii, wiki ijayo, niseme kwaherini sana
let's say those we won't see this next week. I say bye-bye.
na Mungu awabariki.
May God bless you.
Na ninyi mniombee nisafiri salama.
Pray for me so that I can travel safely.
Nikitoka hapa nashukia Nairobi.
From here, I will take off. I will just draw. I will just land to Nairobi.
Nairobi nitachukua gari kwenda moja kwa moja Dar es Salaam.
I will take a car from a bus from Nairobi going straight to Dar es Salaam.
Walikuwa wananishawishi nichukue ndege tena,
They were just encouraging me to take another, urging me to take another flight.
lakini gharama ni kubwa kwa sababu nilivyokuja nimefanya gharama kubwa sana.
But the expenses are very severe because when I came it was very expensive.
Niliomba tena labda niandae dola 300 na zaidi, lakini nimeona hapo nimeshindwa, afadhali tu niende na gari.
Yeah, they were just encouraging me to prepare some $300, but I wasn't able to do that. I decided to go by bus.
Kwa sababu japo mwendo ni mrefu sana.
Even though it's a very long journey.
Na kutoka Dar es Salaam nitaenda Dodoma.
And from Dar es Salaam, I'll go to Dodoma.
Na kutoka Dar es Salaam ndio nitaenda Burundi.
And from Dodoma, I will go to Burundi.
Kutoka Burundi ndio niende Kongo.
And from Burundi, I'll go to Congo.
Hapo pote nitakuwa naenda na magari tu.
And everywhere there, I'll be going with the buses.
Japo ni hectic, ndivyo Mungu alivyoniita.
Even though it's not easy, but it's hectic, but it's how God has called me to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu naanza kusikia sauti za wale yatima zinalia ndani yangu.
Because I'm now feeling the sound or the voices of those orphans that are just crying in my heart.
Zinaanza kusema, teacher uko wapi? Teacher umekawia.
They are now saying, "Teacher, where are you?
Teacher mbona umekaa?
You have now taken long."
Jana niliongea na baadhi.
Yesterday I spoke with some of them.
Nikamwambia nataka nikae zangu huku ni kuzuri.
I told them that I would like even, I will wish to stay here because it's a good place.
Walilalamika, huwezi kuamini.
They just cried or shouting, you can't even believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombeane.
Let us pray each other.
Mungu hivi ameshafungua njia.
God has opened the doors.
Wakati mwingine tutaonana.
I believe at the time we will see each other.
Tuendelee kumwomba Mungu na tusivunjike moyo.
Let us keep on praying God We shouldn't get tired.
Tuendelee kukaa ndani ya Yesu,
Let us keep on being in Jesus,
maana uzima wetu unalindwa ndani ya Yesu.
because our life is protected in Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie sasa kwenye neno.
Let us go on our way.
Siku zote hizi,
All these days,
nakumbuka wiki iliyopita
I'm remembering last week,
tulijifunza neno linalosema unaona nini.
we spoke about the way saying, what do you see?
Na kwa sasa
For the moment currently,
tukaendelea jana
yesterday we keep on going
na somo linalosema
with the topic or with the teaching seminar saying
mahusiano ya familia.
family relationship.
Mahusiano ya familia.
Family relationship.
Kila mtu aseme mahusiano ya familia.
Let's repeat mahusiano ya familia.
Mahusiano ya familia.
Repeat the family relationship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa,
Beloved,
mstari wetu wa kukumbuka
our memory verse,
ni Timotheo wa kwanza
First Timothy
mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 8.
chapter 5 and the verse 9.
Naomba mchungaji asome.
First Timothy chapter 5 verse 8. Kama mtu, nasoma kwa Kiswahili, kama mtu hawatunzi wale wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani mwake mwenyewe, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko yeye asiyeamini. Amen.
Huo mstari mpaka naogopa.
8. 8.
Mstari wa 8. Naomba hakuna mwenye kuwa na Biblia ya Kirundi au ya Kinyarwanda unisomee, usome mu Kinyarwanda au Kirundi.
If somebody has got the Kirundi Bible or Kinyarwanda Bible, I would like him or her to read in Kirundi or in Kinyarwanda.
5 8. Can you read please for me? Iyo Ikinyarwanda, Kirundi. Ikinyarwanda. Okay.
Dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Timoteyo wa mbere igice cya 5 umurongo wa 8 ngo: ariko niba umuntu adatunga abe cyane cyane abo mu rugo rwe, aba yihakanye ibyizerwa kandi aba abaye mubi hanyuma y'utizera. Amen.
Amen.
Amen. Naomba fie mmoja atusomee kwa Kiingereza. Liko pale tayari. Kijana mmoja asome kwa Kiingereza.
1 Timothy chapter 5 verse 8 says, "Anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and is worse than an unbeliever." Amen.
Amen.
Naipenda sana hiyo. Anasema the word relatives. I love that. Relatives. This one says, but if anyone doesn't provide for his own.
Oh.
Lakini I like that one. For the relatives.
And especially his own household.
Especially his own household. Praise the Lord.
Amen.
Nataka nisome pia kwenye translation nyingine ya Kiswahili ambayo inataka kuelekeana na ile aliyoisoma. Inasema hivi, nasoma Habari Njema, inasema hivi: lakini kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mbaya zaidi Kuliko mtu asiyeamini. It's very powerful.
Hii ni neno lililo na nguvu kabisa.
Your household,
Wa nyumbani mwake,
your relatives.
Wa ndugu zake.
Hii haijasema mtoto wake, asiyewatunza watoto wake. Tuwe makini sana hapo, kwa sababu kuna misinterpretations za watu wengi sana.
We shouldn't misinterpret this one. We have to be very careful. Doesn't say that only the people in his house.
Wameuchukua huu mstari
They've taken this passage
na wameumisinterpret.
and they have misinterpreted it.
Wameumisinterpret katika mtazamo wa magharibi.
They've misinterpreted it in the perspective or the attitude, Western attitude,
Western, Westerners attitude.
Westernized attitude.
Aha. Lakini tunapokuja kwenye Biblia,
But whenever we come to the Bible,
hii Biblia iko universal.
The Bible is universal. Iko ya watu wote.
Yanayosemwa hapa kwenye Biblia
What is spoken in the Bible,
ndiyo yanapashwa yasemwe
that is what is supposed to be spoken
hata magharibi.
Even in the Western.
Tuna mila,
We have the culture.
tuna tamaduni,
We have our culture.
zinaweza zikapishana, lakini Biblia ni moja
They can be different. But the Bible is one.
na ina utamaduni mmoja.
They have the only one culture.
Maana wote tunaamini Biblia ndiyo neno la Mungu.
Because all of us believe that the Bible is the will of God.
Mungu anaposema nasi, anasema nasi kupitia Biblia.
Whenever God is speaking to us, He speaks to us through the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa usemi mwingine
Won't be another speech
utakuwa beyond the Bible.
what to be beyond Biblia.
Haupo.
There is none.
Mtu akija na huo,
Whoever comes with that
anasema ya kwake.
is saying his own words.
Nakumbuka mimi nimekulia sana kwenye mambo ya maombi, maombi.
I remember I grew up in the prayer rooms.
Mambo ya prayer room
Katika mambo ya maombi, I learned some.
nimejifunza kidogo. Siku moja
One day,
mtumishi mmoja tunaomba,
we were just praying and one said,
"Eh Bwana, fanya hivi, eh Bwana."
God do this, Lord do this.
Mtumishi mmoja akasema Mungu amesema na mimi.
And the one servant said, God has spoken with me.
Akaniambia mimi Dedan.
And he told me, Dedan,
Sema Dedan.
Dedan.
Na nakumbuka nilikuwa ningali mu troisième des humanités.
And I still remember I was in year 9.
Troisième des humanités akatabiri, nilikuwa sijaoa.
I wasn't married yet, and he prophesied to me that God says,
Akaanza kutabiri. Bwana anasema, Bwana anasema, Dedan, wewe unaendelea na kusoma,
God says, Dedan, you are keeping on learning,
uache, kwa sababu wewe
just stop, because you
hautaenda mbali.
won't go further,
Yesu anataka kuja.
because Jesus is about to come.
Unaendelea kusoma kwa nini?
Why are you keeping on going to school?
Acha.
Just stop.
Na mimi nikaamini.
And I believed.
Akamalizia kusema asema Bwana.
And he ended by saying, he says the Lord.
Says the Lord. Nikaanza kujiuliza, niache nifanyeje?
And I kept on asking myself, should I stop or what?
Lakini Bwana amesema.
But God says,
Nasemea ili kusema hakuna unabii mwingine utakao kuja ulio zaidi ya Biblia.
I'm saying this because there is no other prophecy that will come beyond the Bible.
Maana watu wengi wamedanganyana sana kusema asema Bwana, kumbe ni asema yeye.
But because many people have lied to the other people, saying that God says while he is the one, that person is the one who is saying.
Dedani akawa katika na wasiwasi, niache kusoma nifanye nini?
And the Dedani was now in confusion. Should I stop learning or going to school or what?
Leo hii Dedani ana wajukuu 9.
Today, Dedani got nine
Grandchildren.
grandchildren.
Masomo akamaliza.
And I finished my school.
Alikuwa Bwana, alikuwa nani?
It was God or who was that?
Alikuwa nani?
He was the one.
Na hizi zinahangaisha hasa community yetu inahangaishwa sana na mambo kama haya.
And sometimes this kind of things are making our communities in trouble.
Biblia ndiyo neno la Mungu.
The Bible is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija na lingine lililo tofauti na hili,
If you come with the other thing beyond, different from this one,
tena sio Biblia yenyewe imesema ulaaniwe, sio wewe, lakini yule atakayekuja na haya ya kwake alaaniwe.
whosoever is coming with his own things have be cursed.
Sio kila sauti inayosema asema Bwana kwamba ni sauti ya Mungu.
Not every voice saying that God said, that is the voice of God really.
Nataka niache na wawekea vizuri hili,
I would like to let this be in a proper position.
hasa wamama wetu wa huko kwetu huko, sio ninyi, ninyi mmeshaelimika sana. Wamama wetu wa huko kwetu
And this is sometimes it's more ladies from back home.
wanabebwa sana na sauti hizi za asema Bwana na kumbe Bwana hajasema.
They are taken a lot with these voices of saying that God says what God didn't even say.
Kwa hiyo Biblia hii ndiyo neno la Mungu.
This Bible is the word of God.
Inasema mtu asiyejali watu wa jamaa yake,
The Bible says that the one who is not caring about his relatives,
hasa wale wa nyumbani mwake,
especially those in his household,
ameikana imani na ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
have denied the faith and is worse than the unbelievers.
Hata niimbe, nihubiri, niruke, niwe mwanakwaya mzuri, nipige step za kila aina, zingine mpaka za kulala chini, lakini kama siwajali wa nyumbani mwangu, mimi ni mbaya kuliko ana asiyeamini.
Even though I can sing, I can preach, I can jump, to be a good singer, to do every step, others even to sleep down. If I don't care about the people of my household, I'm worse than unbelievers.
Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu motherhood without borders.
Last week we spoke about motherhood without borders.
Yule ndugu yangu alisema sana kuhusu hili
My brother spoke a lot about that.
kwamba mama si yule aliyetuzaa tu,
The mother is not the one who gave her birth.
bali pia nchi,
It can also be our country,
jamii,
our community,
tamaduni
our culture
zilizotulea
that made us to grow up
na kutulinda
and protect us
mpaka tufike hivi tulivyo leo.
and coming to the point where we are today, the way that we are today.
We are made of our countries, even languages. Our mother, kuna kitu tunasema mother tongue.
We say lugha ya mama.
Yaani imetufanya tuwe kama tulivyo leo.
And they made us to be the way that we are today.
Nashukuru sana Mama Ive.
I thank Mama Eve.
Mama Ive bado anasoma Kinyarwanda.
She spoke
Ndio kimemfanya awe kama hivi alivyo leo.
Kinyarwanda, and she's still reading Kinyarwanda, and that is what made her to be the way that she is today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatiwa moyo sana
I'm really encouraged.
jinsi ambavyo Biblia inavyotuonyesha na inavyosema.
The way that the Bible says,
Hivi nitauliza, tupo tunaongea eh?
yeah, we are just sharing, we are talking, and
Na kwa sababu nikishasimama hapa mtashindwa kuwa mnaniuliza, nafikiri nisimamie huku hivi.
I will look to go to another place where maybe I can stand here.
Hivi unajua familia yako?
Do you know your family?
Hebu tutajie watu watano wa familia yako.
Can you just mention 5 people for your family?
Yes, by names.
Niyongabo, Bosco.
Okay. Hebu tumpigie kwanza mikono. Hebu nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama hivi, hebu tutajie watu wa jamii yako, watu wa jamaa, nielewe? Jamaa, your community. Some five.
Maybe you can name.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wa jamaa yangu, community.
Jamaa. No, I mean your relatives, yes.
Oh, okay, thank you. Okay. Eve, Eve, Yvette,
By their names. Eve, Yvette,
Cedric, Stefan, Philomene, Eliza.
Cedric, Stefan, Philomena, Elisa. And so forth. Hebu tumpigie mikono Bwana. Naweza sasa nikauliza swali. Hao uliowataja ni uliozaliwa nao tumbo moja?
Okay, ni watoto wangu. Watoto wangu na wasichana
Na wasichana wako. Mimi niliomba relatives ambao sio watoto wako umewazaa.
Okay, nikupatia wengine. Wale tunazaliwa pamoja.
Mulizaliwa pamoja.
Walikufa.
Nataka majina tu, siseme wapo au hawapo.
Okay. Acha nikwambie hivi. Niko mtoto wa saba, nao wa nyuma. Lakini wale najua sana sana ni wawili wakubwa wangu. Walisha kufa. So wengine walikufa a long time ago.
Achana na hao, mimi nataka tu hao wawili unaowajua.
Please. Oliver, Madeleine.
Oliver, Madeleine. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine siwakumbuke, nilikuwa
Amen.
Oh, hao tu uliwajuaje?
mdogo. Oh, mama na baba waliniambia majina. Mmoja alikuwa anaitwa
Hao wawili wenyewe umesema, si unawajua?
Louise. Yes.
How did you come to know them?
Niwe walinilea.
Kumbe walikulea.
Yeah. Nilikuwa mama na baba.
Ndio wamefanya uwe kama ulivyo leo hao, si ndio?
Yes.
Ni baba yako ndio amefanya, hao wamekufanya, sio baba tu na mama, lakini na hao walikulea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thank you so much. How are our relatives? Wametufanya tuwe kama hivi tulivyo.
Our relatives have made us to be the way that we are today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale tulionao hata hapa kanisani.
And even the people that we have here at the church,
Ndugu yangu nani?
Jamali,
Jamali, hivi unanifahamu? Uliwahi kunifahamu?
did you know me before?
Nilikuwa najua jina tu.
Jina tu. Mimi mtu hivi niliyesimama mbele yako Dedani ulinifahamu?
Hapana.
Lakini leo Jamali ninapofika anakuja kunipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamali, utampokeaje mtu usiyemjua?
How will you welcome somebody that you don't know? You didn't know me before, but whenever I come here, you are coming just to welcome me. How can you welcome somebody that you don't know?
Kwa sababu ya neema ya Bwana iko ndani yangu, tena ndio kazi nafanya kazi ya Bwana. Nikiwa
Unaenda mbali, unaenda mbali. Ni kwa sababu mimi na yeye kupitia kanisa hili we are related.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo moja kwa moja mimi na Jamari hata tukikutana mjini, tukikutana kwa kwanza, hey pastor, anaanza kucheka. Kwa sababu gani? Kuna relation ambayo imekuwa kati yangu Jamari na mimi, japo sio kenasi. Akinikuta nimeanguka mahali, Jamari, utapita?
When you found me just lying down somewhere, will you pass by? No.
Utapasi by? Kama unanikuta mimi naanguka mjini, utapasi by?
Hapana.
Una upende usipende, uwe na njaa hauna njaa, utasema hey, hey, hey. Nini kile kinakufanya vile? Relationship ya nini? Ya Ndugu, ya kirelative, ya upendo. Hata subiri kwamba ni kaka yake ya Pastor Kenasi, Pastor Kenasi mwenyewe atakuja kumsimamisha. Utasema hivi?
Hapana, hapana.
Hapana. Kwa sababu gani? We are now a family.
Because we are now a family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo familia ni nani? There are those people whom you related to. Wale ambao
Wale mmekuwa na mawasiliano.
mmewasiliana, mmehusiana. Hapana mawasiliano, mmehusiana.
Mawasiliano. So you are related.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndicho tunachojifunza hapa. Naweka kwanza kamsingi kidogo, kisha tutarudi kwenye nani yetu.
This is what I was just putting, lying a foundation. Now we go back to our way.
Hivi kila mtu hapa kweli ajiulize, mimi uhusiano wangu
Everyone should ask, how is my relationship
na familia yangu ukoje?
with my family? How is it?
Ngoja niulize haya mabinti zetu, kwa sababu watu wengi wanafikiri tukisema family
I will ask our girls here. Because many people will think whenever we talk about the family,
tunamaanisha tu baba na mama.
we are only talking about mother and father.
Lakini my daughter, who is your family members? Do you have? Do you have some? Yours.
My family members? As in,
Not as a church. I would just want to say biological family members.
Oh, Eunice, Samuela, Claudine, Jean-Marie, that's my father, and Aria, that's my mother.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu. This is not your parents' family members. You've told me they are my family. My is a pronoun, right? Which pronoun? My. Which pronoun?
Pronoun of possession.
Do you not study grammar?
No.
Oh, is a personal pronoun, right? Personal pronoun. It's your belonging, right? Means this one belongs to you. Is it? Is it? Though they are your siblings, right? But she belongs to you. When you come to the church, when I ask, who are your family members? Means hata kwa mtoto ana familia yake. Kila mtu hapa anasema familia yangu mimi, ile mimi inaonyesha wewe. Personal pronoun. And this is when I said this is my family member, means ni familia ya kwangu mimi. Sasa kama wewe haukujali hao wa familia yako, wewe ni mbaya kuliko nini? Kuliko nini?
Wasioamini.
Wasioamini. Kwa sababu
It means that if you are saying that this is my family, which is a possession, pronoun, is yours, is belonging, it belongs to you. Then if the Bible says that somebody who doesn't care about his belong, somebody who doesn't his or her, their family is worse than unbeliever.
Je, tunataka tuwe wabaya kuliko wasioamini?
Do we want to be worse than the unbelievers?
Nataka tuangalie hapa kwenye aspect tatu.
I would like us to go for the three aspects.
Na ujiulize, alafu usinipe jibu.
Just ask yourself, meditate yourself, and don't give me the answer.
Just let's have a little bit a meditation upon this. On this.
Tuwe na kufikiria kidogo kuhusu, ujiulize wewe peke yako.
Ask yourself, ask yourself. Je, hivi mimi Dedani naijali familia yangu? Kila mtu aseme, aweke pahali pa Dedani, aweke jina lako.
And let's ask a question, ourselves question.
Hivi mimi Dedani naijali familia yangu?
If me, put your name there, do I care about my family?
Kila mtu ana jibu lake, si ndio?
Everyone has got the answer.
Kila mtu si anajibu? Ninyi wasichana si mna majibu?
Everyone has got. And I think you also, you have the answers.
Eve.
Evelyn.
Nani? Eve yuko pale. Eve, jinsi gani unaijali familia yako?
Eve is not there, Daniela.
Don't give me an answer.
Uko na familia yako?
Do you?
Ndio.
Do you know your family?
Unajua familia yako?
Okay. Yes, he's saying yes. How do you care for it, that family?
Amesema ndio.
Don't tell me.
Unajali namna gani hiyo family?
Just give your answer in your heart. Okay.
Ujipatie jibu ndani ya roho yako.
Mama. Mama.
Mama Tobishi.
Azizi, mawazo ilikuwa huko anasoma.
Not the student reading, but it's just reading.
Ni jinsi gani familia yako ni nani?
Who is your family?
Usinipe jibu.
Don't give me the answer.
Uweke tu moyo.
But
Unaijali kiasi gani?
how do you care about that family?
Usiniambie. Wewe
Don't give me the answer. It's in your heart.
Kwa nini nauliza hivi?
Why am I asking this?
Kuna kutupiana mawe.
There is like a throwing the stones to each other.
Tunaposema hivi kule kwetu Kongo
Back home, Congo, in Burundi as well, what they do this.
na Burundi waga wanafanya hivi. Unasimama mhubiri.
You stand up as a preacher.
Bwana anasema okokeni, ninyi mmefanya dhambi, wengine wanafanya umalaya.
God is saying, you have to be saved. You sin.
Unasikia katikati ya watu wanasema waambie.
They've been saying that you are sinner, you are prostitute. And there's some among the people, they say, tell them, tell them.
Lakini hii sauti mnasikia kama ni ya nani? Hii sauti niliyosema mnaweza mkahisi kama ni ya nani? Tunasema ninavyosikia hivi, nimesikia.
This is what I hate.
Waambie
Tell them.
kanisani, mchungaji akisema watu hawajali familia zao, kuna wengine hapa hawajali watoto.
In the church, the pastor will stand up and say, people are not caring about the other fathers who don't care about the children.
Sema baba,
And that my dad will say,
just say father. Mimi huwaga najiuliza
and I ask myself a question.
huyo anayeambiwa aambiwe
Who that person there to tell them, who is he or is she?
ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Leo nataka tufanye reflection.
I want us to do a reflection today. Tufikirie.
Unapo ni wazi, hii ni reflection. Sasa hawa watoto hivi wanajua kulima hawa?
They know how to cultivate this.
Do you know to cultivate? Having a hoe and then you start to cultivate it. Have you ever tried it one day?
Amishawazia.
Lakini mama, suli unajua hii?
Kulima.
Hata wewe kulima hujui. Haujawahi siku moja kufanya hivi? Yo. Mama, lakini wewe si unajua? Ile ya kwetu. Hebu njoo.
Yeah.
Njoo kwanza, njoo.
Just come a bit.
Njoo, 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 njoo.
Come, come.
Kama mama. Njoo tu, usipate shida. Nipe kastik fulani. Hakuna kastiki hapa. Basi kastiki kote tu kanaweza kuweza kuwa karefu.
Kidogo.
Mama njoo. Nataka nione kastiki tu kadogo tu. Oh, I'm sorry.
Yeah.
Limenitokea hapa, sikuliandaa. Unajua unapokuwa unapata revelation saa zingine tofauti.
When you are preaching,
Very good. Just bring that one. Come, leta hiyo hiyo. Njoo.
bring that one.
You guys, I need you to look up here. I need you to see what we are doing.
Penda muone vile ambavyo tunafanya.
Mama njoo, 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 njoo. Kimbia kama kijana kidogo. Okay. Sogea na nani yako. Hiyo ndio, hii ndio jembe hiyo. Sawa? Hata hapa, hebu tuonyeshe jinsi unavyolima.
Yeah, just show us how you cultivate.
Sogea hapa katikati hapa. Sogea hapa. Sogea hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Usiogope mambo. So,
Yeah, cultivate.
Do you see what she's doing, huh? Onyesha kabisa akusikie. Ehe. Sasa ngoja niite mzee njoo. Njoo.
I'm calling elders here.
Kulima.
Just to show this for the children because they don't know how to cultivate.
Piga hivi. Piga hivi. Lakini beshe unatupa. Unatupa. Nataka niulize, wewe ni jembe au wewe ni palo? Is it palo?
Plow.
What?
Plow.
Plow. Is it what you call it? Okay. Ni wewe ni jembe au ni plow katika kusikiliza, katika huu mstari huu?
In this passage, as we read it, are you a hoe or you are a plow?
Nataka watu watatu wanipe majibu. Hapa nataka jibu.
Here I want the answer.
Mzee, wewe ni jembe? Kulingana na mstari tuliosoma.
According to the passage that we read, are you a hoe or you are a plow?
Wewe ni jembe au ni beshe? Wewe uko beshe. Asante. Jamani, are you a hoe? Sorry, a hoe or you are a
Plow.
plow? The way your English, nipate cha Kiingereza kisije kikaachia. Okay. Are you? I just want a bit.
Mimi naweza kusema niko vyote.
Uko vyote utaenda Yesu amesema hivi, usiwe moto wala uchague kimoja, uwe moto uwe moto, uwe jembe uwe baridi uwe baridi.
Niko jembe.
Uko jembe, utakuuliza maana utajieleza. Utajieleza wote.
Yeah, we are going to
Ngoja kwanza niende huku. Yes. Wanafunzi wangu. Are you a hoe? Sorry. Are you
usiwe moto
a No, shall is what
A shovel?
Shovel, yeah, shovel. Shovel. Plow is plow or shovel.
Okay. According to what you have understood concerning the message, I mean the passage which you have read, that whoever doesn't care of his or her relative is evil than even the unbeliever. From after listening that passage and showing this example which I've shown you, where can you qualify yourself to be? Are you a shovel or are you a hoe?
Shovel.
Are you a shovel? Speak loud.
A shovel?
Are you a shovel?
Uh-huh.
Very good. Very good. Tumpigie mikono. Is the name again? I forgot. Stephanie, okay. Are you a shovel or are you a hoe?
I think a shovel.
Are you a shovel? Very good. You good guys, good guy. You very good. Thank you so much. Baba, wewe ni shovel au wewe ni hoe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuishie kwanza hapa. Okay, nilitaka mueleze lakini mimi nieleze kidogo. Kwa sababu ninawafundisha, sawa?
Amen. Because it's a teaching, I would like me to say something.
Ninawafundisha. Na unapofundisha waambie watu kitu kinachostahili.
If you are teaching, just tell people what.
Ukianza kuuliza kwa nini, kwa nini, wengine labda wamesema bila kutambua.
Maybe some just said without really knowing, understanding.
Katika hii mada
In this issue, it needs
inahitaji kila mtu awe jembe.
everyone to be a hoe.
Unaona ninavyofanya eh?
Yeah. You see how I'm doing?
Listen, you need to be
You a hoe.
kwa sababu ukisema I'm a shovel, unasema mimi kama niko hivi ni baba yule.
If I am what I am is my father.
Niko kama hivi nilivyo ni huyu mume wangu huyu.
If I'm like this, is my husband.
Mimi siwezi kutunza familia na yeye yupo.
I can't look after my family while he's there.
Ameniachia majukumu yote peke yangu.
He left all the responsibilities to myself.
Mtoto ana responsibility.
Children have got their responsibilities.
Mama ana responsibility.
The mothers have got their responsibilities.
Baba ana responsibility.
The fathers are their responsibilities.
Ndilo neno la Mungu.
This is It says.
Biblia imetuambia hivi, kila mtu afanye kama alivyojaliwa na Mungu.
And the Bible says, everyone to do whatever he was given by God.
Usiseme kwamba huyu, kwa sababu huyu hakufanya hivi,
Don't say, because this one throwing to somebody else.
ndio maana na mimi nikafanya hivi.
That is why I'm also doing this.
Maana ndivyo ilivyotokea bustanini ya Edeni.
This is what happened in the Eden Garden.
Mungu
God came.
amekuja kwa Adamu.
He came to Adam.
Adamu, umefanya nini?
Adam, what did you do?
Jibu la Adamu lilikuweje?
The answer of Adam was a shovel, just a throwing to somebody else.
Huyu.
Throwing to somebody else.
Ni huyu.
She is the one.
Huyu. Kwa hiyo pale alikuwa anamshitaki Mungu kwamba wewe ulivyofanya hukufanya vizuri.
She is the one. It was like accusing God, what you did is not good.
Kwa sababu ya kunipa huyu, mimi nimekaa siku nyingi niko hapa mwenyewe sijaharibu hata kitu chochote.
Because for the reason of giving me this one, I've been here for a long time and I haven't destroyed anything.
Lakini huyu uliyenipa huyu,
But the one that you have given me,
ndio maana mimi nimekosa.
that is why I became like this.
Ulikosaje na wewe ulikuwa unajua?
How did you come to that era while you knew?
Wapendwa, familia zetu hapa katika ughaibuni,
Beloved, in our churches, our families here
here in diaspora,
in diaspora,
kama zitaharibika,
if it get worse,
everybody is responsible.
everyone is responsible. Kila mtu anahusika, kila mtu anahusika.
This is the Bible. Na hili ndilo neno la Mungu.
And this is the will of God.
Kama familia zetu zitaharibika,
If our families will be destroyed,
kama jamaa zetu hatutajua kuhandle jamaa zetu,
if we want to be able to know how to handle our own people,
we are accountable before the Lord.
na sisi tunawajibika mbele za Mungu.
Nobody is going to say before the Lord that it's because of this, it's because of my children, it's because of my parents.
Hakuna atakayesimama mbele za Mungu na kusema because kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya wazazi wangu.
Everyone is responsible.
Kila aliye anayewajibika anawajibika.
Everybody has to be responsible to
Kila mtu anapashwa kuwajibika
what he is doing toward the relatives,
anafanya nini kwa kuelekea wale ndugu zake, kuelekea kwa kanisa,
toward the church, toward your biological children,
kwanza kwa watoto wako ambao umewazaa,
toward your husband,
kuelekea kwa mume wako, kuelekea kwa mke wako.
toward your wife. You won't have any reason to say it's because of this one.
Hautakuwa na sababu yoyote ya kusema ni kwa sababu ya huyu
That's why I'm the way I am.
ndio maana niko hivi jinsi nilivyo.
Never.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda niachie kwanza hapo.
Maybe I will just stop here and then receiving some questions.
Nihitaji maswali. Haleluya.
And
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnanielewa eh?
Yeah.
can you understand me?
Nahitaji maswali.
I need some questions.
Whoever has something to talk, just talk.
If you have, na kama uko na kitu chochote kile cha kuongea, unaweza kuongea.
Nakaribisha, karibu. The microphone.
Nataka kuongea, sio swali.
Yeah, I have something that I wanted to share.
Inaweza ikawa
You make yourself or the family that you create.
unaiunda we mwenyewe kwamba huyu atakuwa na nafasi ya familia yangu kama vile kanisa, jamii, marafiki au watu wa nyumbani
Yeah, is the one that you decide, you decide that I want to be like friends and becoming also your family.
na community nzima. Na kuna ile ambayo ni pia ni familia ambayo wewe mwenyewe familia ambayo wewe mwenyewe nataka kusema nini kwenye Kiswahili?
Let's speak in English.
Huwa sipendelei sana kuongea Kiingereza.
Okay.
Niseme ni kwamba ni familia kama vile inakuwa na nafasi ya wewe kuwa na jamii, na jamii kama vile.
It's the family Where it's making you to have a family.
Kama vile tunaweza tukasema ya kwamba tumetoka kama vile Waafrika,
I can say like us, like Africans, as like a nation, it becomes like another nation or
kama vile Wakongo. Kuna kitu ambacho kuna tofauti unapoona mzungu, unapoona Mwafrika, kuna kitu ambacho kiko ndani mwako kinakutofautisha wewe na wale watu wawili.
there is something that is within you which is making different from maybe seeing this one is a Western and this one is African.
Kuna hiyo hisia fulani unayo. Ni kama vile ujikute kama vile China, uone mtu anakuambia mimi niko Mrundi, mimi niko Mkongo, kama vile tumejikuta hapa, mimi ni Mkongo, wewe ni Mrundi, mkioneza amakuru mwiriwe, urakomeye, unasikia?
When you found yourself in China,
Na yeye akisikia unaongea lugha yake, mwingine anasema hivi sababu ya nini? Unaongea lugha yangu. Kuna kitu kile ambacho wewe mwenyewe unajiusi moja kwa moja, huyu anakuwa ni mmoja wako tu.
and there is like if he's greeting you in the language, the mother language, and you feel straight away that he is one of my people.
Sasa swali langu ni hili.
Now my contribution, my question is this.
Kila kwa haya yote, kwa hao watu wote, kwa hizi zote tabaka, tunakuwa na majukumu kwa ajili yao na wao wanakuwa na majukumu kwa ajili yao.
For all these people, you have a responsibility for them, and you also have a responsibility for them.
Sasa swali langu ni kama sisi vile Wakristo,
This is my question. As a Christians,
ni nini sana ambayo tunaweza tukachukua kama mkazo, kama kitu viwili ama kimoja, kitu muhimu, kama vile kusema ya kwamba anayekana familia yake ni kama vile ni mtu asiyejali familia yake,
what is the thing that we can take with?
kama vile somo letu linavyoongea, twende kama vile somo letu linavyoongea, na kwa hizi tabaka tatu, ni kitu gani muhimu ambacho mtu anakifanya kisichokuwa sahihi na kitu ambacho mtu anatakiwa akifanye kiwe sahihi kulingana na mada yetu ya leo. Asante, nashukuru.
Okay. In this one, what can we take as the one thing that we can take, we can consider to be very important by doing it, and then you belong according to the passage or the verse, or if you don't do it, it means that you don't belong, or you don't really respect that passage.
Sisi wote ni walimu na wanafunzi leo.
All of us, we are teachers and
Tupe jibu kulingana na unavyoelewa.
we are teachers and we are also learners. According to this question, who can give us the what you think will be the question to that, the answer to that one?
Ni mambo yenye iko magumu sana hii ulizo ya mzee,
There is something that is a little bit difficult according to this question,
juu kuko majukumu ya mzazi
because there is a responsibilities of the parent,
na kuko majukumu ya watoto.
and then there is also responsibilities of children.
Watoto wa huku kwenda kushinda shuleni kule wanafunzwa.
The children, okay,
Samahani. Ya ameuliza kwamba kama vile Waafrika tumekutana mahali. Nafikiri ndio hivyo hivyo sasa.
endelea mwalimu wangu.
Na tukakutana huko. Jukumu langu kwa yule Mwafrika ambaye nimemkuta huko. Nafikiri ndio hivyo hivyo.
Nimejaribu kuongea ni kwamba hawa watu wa familia, wewe mtu ni familia, uwe familia ya wazazi wako, ya ukoo wako, ya kanisa, kama vile ilivyoongea familia ambayo mwenyewe, kama the family you belong, the family that you met, the family your original family.
Katika kila familia.
Zote ni familia, ni wewe mtu huku. Sasa lakini vile vitu vyote vina impact kwako wewe. Vina impact kwako wewe kama vile mwanadamu, vina impact kwako. Unasikia majukumu ni kama vile nilivyosema, huyu Mrundi hapo Australia. Unaosikia yeye anasema Ambote, Mrundi anasema Ambote, kumbe anafahamiana yule jirani, unaona? Kuna kile kitu ambacho kinatoka tu, unaona?
Ndio.
Kama vile ni unachukua moja kwa moja huyu ni ndugu. Mimi niko huko kwa hawa Warundi kama Wakongo kama wa China, niko huko pia kama vile Wakongo na niko pia kama vile kanisa, kwa sababu familia nimetoka huko, mimi ndio nina majukumu huko. Familia ambayo mimi nimecreate mimi mwenyewe ina majukumu huko, na kuna familia ambayo mimi na belong, mimi niko huko kote. Ni kama vile niko mwanafunzi, nina makolegi wangu, nina wafanyakazi wenzangu kama nafanya kazi, na pia nina majirani wangu, lakini hao watu wote wana umuhimu kwangu, licha wao kuwa na utofauti wa huyu ni mwanafunzi, ni mwalimu, ni nani.
Ndio.
Sasa kulingana na swali letu
Somo letu.
hii somo letu la leo ambalo yule asiyejali ni kama vile
Asiamini.
Nifanye nini mimi kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu?
Mhm.
Kwa sababu mimi niko kwa huyu, niko kwa huyu, mimi niko mmoja wa familia kwa watu wote. Mimi nini jukumu langu mimi kwa huyu? Mimi jukumu langu ni nini kwa huyu? Nini kwa watu wote? Kwa sababu ni wa muhimu kwangu.
Ndiyo, ndiyo.
Ni wa muhimu kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona watu kila mtu sasa anaanza. Haya, tuanze kwanza na ndugu. Alafu tutakuja kwa mama.
Yesu aliulizwa hii question ya mzee. Ni vizuri kutoa sadaka kwa Kaisari? Yesu akajibu, hii pesa ni za nani? Sio ya nani?
Ya Kaisari.
Ya mpe Kaisari iliyo yake na Mungu iliyo yake. Ndio Yesu aliuliza. Wale wa kanisa wapatie yao, wale wa ndugu wake wa nchi wapatie ya ile ya nchi, na hao wengine wapatiwe vile venye wewe unaona relationship zako ziko.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie mikono.
Amen.
Bado mama hivi anajibu. Just come talk.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, napenda kusema hivi, mimi kama Mkristo, kama a believer,
As a Christian, a believer.
popote nitakuwa niko, ikiwa familia yangu, ikiwa mcommunity, ikiwa mu China, mu Europe, wherever, I have to bear fruit of Holy Spirit. Napenda kusema hivi, niwaonyeshe upendo. Yani, I can kuwa mu, let's say, mu US, nikakuta mtu mmoja iko na njaa, magonjwa akafo, sipite tu, nimuone ile upendo kutoka moyoni wangu, napasha kusimama nimsaidie. Sio kusema nitasaidia Warundi, nitasaidia Wakongomani, Wanyarwanda, no. Popote niko like missionary wa Yesu, nibee zile fruits za Mkristo popote niko, siangaliage huyu ni kabila gani ni nini. Ni ile swali langu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika topic hii ni kwamba uhusiano, the family relationship. Na tumesema sisi wote ya kwamba community ni familia, country yako ni familia, church ni familia, na yako hata ile ya biological ni familia yako. Sasa hii relationship iko namna gani? Ndio ile na hata swali hiyo iko mle na ndio hii swali yenye ameuliza hapa ya kwamba nifanye nini ili nionekane ya kwamba nina care, nina kamata responsibility kwa ule familia yangu, na nikifanya nini ambayo itaonesha ya kwamba mimi sikei kwa ajili ya ile familia yangu. Mzee ametoa jibu nzuri ya kwamba uwe kwanza, kila mtu unajisikia vile utakavyotoa. Katika familia yangu mimi niko baba kwa familia yangu ya uzazi, na nikuwe responsible kama vile baba, niijali familia kama vile mzazi katika ile familia. Nikijikuta hapa kwa church nayo si nyingine familia, mimi ni mchungaji hapa. Kama niko mchungaji nifanye zile responsibility za uchungaji kama vile kufundisha. Na mama hivi akasema vizuri kwamba katika hizo responsibility tunda ya Roho ni kubwa sana, kwa sababu aliye na tunda ya Roho kuna upendo, kuna uvumilivu, kuna utu wema,
Fadhili.
kuna fadhili, kuna vile vyote vitu vya Roho Mtakatifu vile kwa hizi familia zote tunapaswa kuvifanya hivyo vitu, na ndio vitakuwa vimekamilisha sisi ya kwamba tunajali ile familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na hiyo naona tumeongea sana kwa watu wazima. Nije kwanza kwa mabinti zangu hapa.
Yeah, we have spoken a lot about our
You need to give answer. What is your contribution on that? Have you understood the question? What can you do? You, wherever you go, in order to show that you care about people. Na nitahitaji kwanza you give me an answer. How do you think?
Eunice.
Eunice, also. What can you do? Because we're talking about the responsibility of everybody to, yeah, toward other people, those who are from yours, maybe from your country, from your language, from your color, whatever. What can you do if you find yourself in such a situation? What can you do? Huh? The question is like this. I mean, Okay. You go to the black. You find there somebody who is maybe of your color. You may not even have the same language. Understand? There is something which is going to come in your heart and say, hey, there is a black man, like a black woman, a black girl like me. There are some kinds of affection which comes from there. And once you see that type of a person, and you find him maybe, you feel already that you have some responsibility to assume, right? Which responsibility can you assume toward that person once you meet?
What to do if you want to care, to show the care to somebody else who belongs to your family, who belongs to you. What can you do to show that you care about that person? Like Samuela, as she is there, Vanessa, you get the answer sometimes. We read in the Bible that we have these people are mine. So what do you do to show that these people are yours? And what don't you do showing that these people are not mine? You understand?
Yeah. I think I could greet them, like welcome them. I'm not really sure. I don't know what to say.
Yeah, but you have already said something that you have to greet them. When you greet them, you are showing affection, you are showing sympathy, you are showing that closeness to that person. Yeah.
Let me give. Okay, hata sasa nitoe mfano niliutoa juzi. Tulienda, tulikuwa na bwana mdogo hapa.
Let me give this example what happened before.
Nilishautoa toka jana.
I gave this example even before.
Tukaingia kwenye train.
And then we got on the train.
Tulipoingia kwenye train, tukaona vijana wawili
When we got on the train, we saw some two young people, a girl and a boy.
na mvulana.
Girl and boy.
Walikuwa watu weusi.
They were just African.
Walivyotuona tu, sisi hatuwajui.
When they saw us, we don't know them.
Waligeuka moja kwa moja.
They just turned on us.
Hi guys.
And greeting us.
Hi guys.
And they greeting us.
Unaona?
You see?
Ile ni ile affection kwanza ya kati iliyotuunga.
This is one of the affection. The affection is from the heart.
Hatujasema chochote.
We haven't spoken anything.
We are already connected.
We are already connected with everyone from the
Ndio tukaanza sasa kuulizana na sisi tukawa interested.
And then we also Where are you from, guys?
Where are you from, guys? Wakasema we are from Sudan.
Tunatoka Sudan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa? Okay. Ni
Niko nataka ni kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakamilisha kuhusu ile, kuna kitu ambacho mkikutana kule, huyu ni ndugu yangu au ni nani, kama vile ulivyokutana na
I wanted to confirm something. Whenever you come across somebody and you feel straight away a certain affection, like this one is my, it belongs to me, the way that you met some people yesterday.
Yeah, kama vile mlivyokutana mkafurahiana.
The way that you met, then you were just happy with one another.
Na mimi mfano wangu nilitoka hapa naenda Afrika.
And even myself, I went to Africa.
Nilivyofika pale Afrika, Malaysia, nilitaka kuchange ndege nyingine kwenye kwenda kwenye kituo.
And I was changing my flight from in Malaysia to go to another gate or the other gate.
Kwa hiyo nafasi hiyo ilikuwa tunangoja masaa yalikuwa yametimia.
And then we were just in the waiting room. The time wasn't yet.
Sasa nikawa sijui niende wapi.
So I was in a confusion, not knowing where to go.
Niko peke yangu.
And I was by myself.
Sina wa kuniongoza.
I had no one to just direct me. And I said,
Sasa kumbe pale kwenye tuko pale kuna wazungu, nilikuwa mimi Mwafrika peke yangu.
And where we were, there were only white people, and I was the only African.
Wanaanza kuulizana, wewe unatoka wapi na wewe unatoka wapi?
And they were asking each other, where are you from? Where are you from?
Wakaja kuniuliza mimi, tulikuwa tunaongea tu. Sasa hao vijana walikuwa hawanani, wako iko anasoma soma zake kwenye simu.
Yeah, there were some people just reading on the telephone.
Sasa huyu mwenye tunaongea naye alikuwa Mwafrika mwenzangu anaenda Kinshasa.
And he was one of my fellow going to Kinshasa.
Mimi nikamwambia kwamba mimi natoka Australia.
And I told him that I'm from Australia.
Mwaustralia mzungu kijana kama hawa hivi, kama hawa.
And then an Australian as a young man like this one,
Alisimama akakuja kunishika kama vile mimi ni mama yake.
he came straight away and holding me like I was his mother.
Yaani aliona kama amefika, tumekuwa Australia, kumbe uko Australia.
And he was like, you see how you are also an Australian.
Hao wazungu msiwaone wanajipenda penda hivi, nyie wote mko hapa, mkutane kwenye sio Australia, tofauti na Australia, mtakuwa wandugu wenye mumezaliwa tumbo moja. Alinichukua mimi nikasema niko Australia na sijui ninapoenda. Yeye ndo alinionyesha sasa, na akaniconnect na airport nyingine, akaniacha ofisi. Yaani alinifurahia, na tulikuwa Australia wawili tu, tukawa wandugu.
Amen. Amen.
Ndio maandiko anasema, yaani msione tuko hivi tunaonana hivi kwa sababu tuko hapa sisi wote. Mkutane na wazungu kule, mzungu wewe useme ni Australia na wewe mtakuwa wandugu wenye wamezaliwa tumbo moja.
Amen.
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 Amen. Sasa nataka niendelee kusema hivi. Familia yako ni nani? Mama anajibu. Ndugu yangu anajibu. Wameshatoa majibu haya.
They've already given the answer. As we said here, who is your brother? Who is your relative? They have already given the answers.
Na jana tuliacha tumepeana changamoto kidogo, yani tulienda tumepeana wazo, kila mtu aende awaze.
And yesterday, and then we gave like a certain reflection, everyone to think about it.
Kama mimi najua familia yangu,
If I know my family,
niwatunzeje?
how can I look after them? How can I take care of them?
Maana hao ndio Mungu amenikabidhi kuwa familia.
It's because those are the people God has given me to be.
Nitawatunza namna gani?
How am I going to care about them?
Mama tena anajibu, Australian,
And the mother had given the answer. Australians,
unaona alivyomshughulikia?
you look the way that he cares and
Alikea kwa ajili yake, alitunza kwa ajili yake.
took care about her. He just looked after her.
Na sisi ndivyo tunapaswa kuwa,
And even ourselves is how we're supposed to be.
kwa sababu kuna swali lingine tulisema, je, imani yangu inaonekana nyumbani kwangu?
And there is another question that we said, is my faith seen in my family house?
Hapo nyumbani penye upo,
In the house where you are.
maana hiyo pia ni familia.
Because that also is a family.
Wanakuonaje?
How are they seeing you?
Mama, unaonekanaje kwenye familia yako?
How our mothers are seen to their family.
Je, do you set an example which can be seen by everybody and people saying yes?
Je, wewe unajifanya kuwa mfano ambao kila mtu anaweza kuona na akaseme ndiyo huyu ni mfano?
Swali lingine tujiulize, unajengaje maisha yako hivyo yalivyo, yanafanyaje kwa yatakuwa na legacy gani kwa ajili ya kizazi kijacho?
And also, how are you building up your legacy? What are you doing to think about the generation that will come, your generation or their descendant that will be coming after?
Na ni urithi gani unaoachia hao watu wa familia yako?
And what is your legacy or the heritage that you are leaving to you people of your family?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi, mimi, seme mimi,
Like me,
katika utafiti wangu
in my research,
nina hofu.
I fear.
It's like sisi tunasahau majukumu yetu
It's like we are forgetting our responsibilities
katika nyumba zetu, katika kanisa, katika community zetu,
in our house, In the church, in our communities.
Kwa sababu kuna kitu kimoja nataka niache na kisema, tunawaza hivi.
Because we are, sometimes I want to say this way, we only think.
Na iweke kwenye bracket.
Let me put it in bracket.
Watu wengi wanafikiri wanapofundisha watoto wao lugha yao ndio ushamba.
When people are teaching their children their own language, it's like ushamba is like a big people of countryside.
Wapendwa,
La,
ukifundisha mtoto wako lugha yako,
when you teach your children, your child, your language,
unamconnect na familia yako.
You are connecting him or her with your family.
Watoto wengi wetu hapa hawajui lugha zao,
Many children of ours don't know their language.
na hii ni makosa ya sisi wazazi.
And these are our mistake as the parents.
Mwambie mtoto wako lugha yake, awe connected na familia yake.
Tell your child your mother language so that she or he can be connected to his family.
Wengi waliona lugha yake ya kwake yeye
Many people have seen their life that their own language is like a shame.
ni aibu. Nimempenda sana Mama Ive, anaomba hata kwa
I like Mama Ive. Kinyarwanda.
Kinyarwanda.
She can even pray in Kinyarwanda.
Lakini wako Warundi wengine, sio ninyi, lakini
And there are some other Burundians, not you.
hawawezi kupenda hata kuongea lugha yake.
They don't even like to speak their language.
Anaona nikiongea lugha yangu ndio ushamba.
When they speak their language, it's like
Na hilo limeingia hata katika ufahamu wa watoto,
and that has even impacted in the knowledge of the children.
kwa sababu watoto wanajifunza kwa hivi wanavyotuona tu.
Because the children learn from what they see from us.
How do we present ourselves before our children?
Tunajiongoza namna gani mbele za watoto wetu?
Naomba nitangaze leo
Let me announce this today.
na ninyi watoto wote mjue
And you children also know about it.
kwamba lugha yako ni ya muhimu kwa sababu inakuconnect na jamii yako.
Your mother language is very important because it connects you with your family.
Hivi inakuwa ukifika kwenye nyumba za Warundi,
If you come to the house of the Burundians,
unasikia watoto wanaongea Kiingereza, utafikiri wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kuzaliwa.
you will hear the children speaking English like they are the ones who were the first to create the English.
Sasa watu wanapokuja kuna distance.
Now, when people come who speak language, there's a distance.
Tuanze kuwafundisha watoto wetu lugha yao,
Let's teach our children our mother language.
wajue na wajue sisi tumetoka wapi.
And let them know where we are from.
Kama ni Mnyarwanda, mfundishe Kinyarwanda.
If it's Rwandese, speak Kinyarwanda. Teach your children Kinyarwanda.
Kama ni Kirundi, mfundishe Kirundi.
And teach them Kirundi.
Na jioni unakaa na watoto wako, waambie, kwa sababu wasipojali wa nyumbani mwao ni wabaya kuliko wasioamini,
And they have also the habit of sitting together with their children in the evening. Because if they don't respect and care about the people of their own, their household, they are worse than even the unbelievers.
na watakaosababisha na watakaosababisha hivyo
And then the people who will cause this to happen is us, parents.
ni sisi wazazi. Hili somo ni pana,
This is a very big topic.
kwa sababu kuna mambo mengine yanahusu baba na mama, kwa sababu wao wenyewe wakianza kuwa shida pale nyumbani,
And there are some other things that are connected with the father and the mother. Because if them in the house, in their family, they become a problem,
watoto wataanza kukimbia.
the children will start even running away.
Anasema sitaki kukaa kwenye hiyo nyumba, kila siku mama na baba wanabebana tu.
I don't want to stay here because every day mama and father.
Ninyi wa baba, ninyi wa baba na ninyi wa mama,
You, fathers and mothers,
mmekuja huku
you came here
kwa sababu Mungu alipenda mje huku nyinyi muwe baraka.
God allowed you to be here so that you can be a blessing.
Lakini nyumba nyingi zina malumbano, sio hapa tu, sio hapa tu, hata huko kwetu Afrika.
But in so many homes there is a quarrel. It's not only here. Even back But the time has come.
Turudi.
Let us go back and think about
Tujiulize wapi tulipoanguka,
taking where did I fall down, and then we repent.
tukatubu. Kwa sababu gani?
Because
Kizazi kijacho
the generation that is coming
kitaongoka kama sisi
will be going in the right way if us,
tumesimamia majukumu yetu.
we stand on our responsibility.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila tunachofanya, ndio nakuja kwako. Na kila tunachofanya, tusiwaache hawa watoto wetu nyuma.
And everything that we do, we shouldn't leave our children back.
Maana hiki ndio kizazi kitakachoturithi.
Because this is the generation that is going to inherit the heirs of our life today.
Tusipokijali,
If we don't care about this generation,
kesho tuna maaborijini.
tomorrow we have the other nations.
Ngoja niwaulize, ninyi watoto, nani Eve, nani Stefan, no, nataka Daniela. Do you want to be one day to be called Aboriginal? Why? Why?
I don't want to be called Aboriginal one day because I'm not. I'm Congolese.
Uh-huh. Speak it.
I don't want to be called Aboriginal one day because I'm not. I'm Congolese, and I'm happy with that.
Yes. Hallelujah.
Amen.
I like, you've missed one word. I'm proud of that. Have you said it?
But yeah, I'm proud of that.
You guys, you need to be proud of being Africans because you are Africans, whether you like or not. Even though you are mixed with the Australians, but your original is Africa. Mario, mwiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize na kusema kwamba wapendwa, naona mzee ana swali ndani. Haya, nafikiri hilo litakuwa ni swali la mwisho, alafu na mimi nimalize.
Kupata nafasi hii. Sasa mimi niko mzee Muhinda, uko na niko mzee Muhinda.
Thanks to get a chance.
Nimekuwa miaka ya kutosha, lakini mwanaume basta.
I have a lot of enough years.
Sasa mimi nilizaliwa katika nyumba ya Wakristo wa Protestanti.
I was born in the family of the Protestant family people.
Ndio mapita mapita ya Kongo, mapita pita, nikakomalia tena kwa Katoliki.
But I grew up in the Catholics.
Lakini nawapenda sana wa Protestanti.
But I like the Pentecostal people.
Kila mara tunachangia nao, tunachangia nao.
All the time I'm together with them.
Niko hapa miaka mingi 21.
I'm here for a very long time, 21 years.
Na tunaingia katika kanisa kila mara, tunaingia katika kanisa hizi za zetu za wa nani wa Protestanti.
And we often go to our churches.
Na tunawaambiaga sasa, nyinyi mtufundishe, hapa Wakristo inakosa mafundisho.
And we always tell them, teach us. Our generation is missing the teaching.
Angalia hii verse ya Timotheo isema.
Then look at this verse.
Hawezi sema tangu hii miaka 21 hawayasemaka. Haisikia kanisa wanaisema.
And they don't talk about it in this.
Watu wanatoka wanaongea, hawaongee kitu, hawaongee.
And the people are saying
What are you do me to skip?
Kama wako katika familia yako, hawako katika familia yako sasa. Sisi tunapendaka tunapima tunajaribu kusema kitu na mzee Songolo mtatuambia. Mbele ya familia yao utakuwa Mungu mwenyewe wa dini. Miaka 21 siyasikiaga nyumba ya kwanza. Haiko hizo. Cha pili mimi nisema juu ya lugha. Lugha tunaipenda, tunawaambiaka tufanye twende lugha, tusisahau lugha yetu mpaka gouvernement alitupatia masomo. Tukasoma karibu walimu 5, tukafanya karibu miezi 6 ku 8, tukapata manani ma certificate. Kisha tukaanza masomo ya Kibembe. Wanaanza piga mrawe mrao mpaka hivi mizimia. Sasa tunaona hawa hawajui maneno, labda mafundisho inakosa kidogo. Na hata kwa pasta watu hawasikia kitu tangu kuzaliwa. Tangu kufika hapa. Sasa nashukuru sana juu hii maneno yameingia ndani sana. Na pasta na pasta wapime kutusaidia kufanya mafundisho. Ndio mafundisho nakosa.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji. Mimi sinasema naondoka. Naachia mchungaji
I'm just leaving this one to the pastor because I'm going.
kwa sababu unajua mafundisho yanapokuja
Because you know when the teachings are coming, We have to make a follow-up or we have to
ifanyie follow up. Mchungaji, mzigo huu na mimi nautua kwako.
And this is the burden that I
Mungu akubariki. Amen.